Wacha tuelekee huko maeneo ya Uasin Gishu katika eneo la Eldoret ambapo tamasha ya muziki na utamaduni iliingia siku ya 8 jana Jumapili katika shule ya wasichana ya Moi jijini Eldoret. Makundi mbalimbali yakizidi kunoa makali kwa awamu ya mwisho ya tamasha hiyo ambayo inakamilika siku ya leo. Mike Kialo anatujuza mengi zaidi.
Matayarisho ya siku ya mwisho ya tamasha ya muziki na utamaduni yamepamba moto hii leo katika shule ya wasichana ya Moi jijini Eldoret, kila kundi na jamii tayari kwa kilele cha tamasha hii hapo kesho. Kila mmoja akihakikisha sauti na mwonekano zipo tayari kumtumbuiza rais, huku baadhi wakifanya mawasilisho yao kwa mara ya mwisho.
Nimetoka Rift Valley National Polytechnic. Tumekuwa tuna present a Luhya folk dance. The message of the song is a song that talks of Luhya culture.
Vilevile jukwaa likiwa limeandaliwa kwa tamasha ya mwisho hapo kesho, rais akitarajiwa kuifunga rasmi awamu hii ya 98.
We are preparing to host the president tomorrow to close with the gala, which is the penultimate event for this festival. And we hope to welcome him and showcase him what we've been doing here for 8 days, so that we can show him that culture can also be part and parcel of economic improvement in this country.
I want to say that this festival gives us a platform to experience and witness different cultural presentations from across the country. And one thing which is coming out in this festival is that Kenya is very rich culturally.
Kwa kipindi cha siku 8 imekuwa ni mirindimo ya kitamaduni ya jamii kutoka kaunti 32 zikijumuisha washiriki 25,000.
As we are here, it also shows that this is our passion. This is what we are trying to tell our parents back at home, that this is what we want to do and this is what we love to do.
Mike Chelo, TV47.